Ya mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na tumaini ya kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakujia na title ambayo inasema kwamba vazi lako utambulisho wako. Vazi lako utambulisho wako. Yaani nguo unayovaa inakutambulisha wewe ni nani ama wewe una tabia gani. Yaani asilimia kubwa, hata kama unaweza ukafeki ukavaa manguo ya aina fulani, ila asilimia kubwa tabia yako inakuwa kwenye zile nguo, ama wewe halisi unakuwa umejificha katika aina fulani ya nguo unazovaa. Sasa leo nakujia na title ambayo inasema vazi lako utambulisho wako. Na najua hapa naongea na wazee wa Bwana, naangalia moyo, Bwana naangalia roho, Mungu aangalii mambo ya nje. Na kwa sababu hiyo inafika mahali tunajiachia na kuwa watu wa kila aina, huku tukijiaminisha kwamba jinsi tulivyo hakuna ambacho Mungu anachoangalia, lakini Bwana anaangalia moyo. Lakini nataka nikwambie kwamba huo moyo unasema kwamba Mungu anauangalia, sisi tunauona kwa matendo yanayoonekana wazi, kwa mavazi yanayoonekana wazi, kwa maisha yanayoonekana wazi. Huo moyo ambao Mungu anauangalia, sisi tunauona kwa macho haya ya kawaida. Sasa leo ni hii nani title nimeipa vichwa viwili, ni vazi lako utambulisho wako, lakini pia roho iliyo nyuma ya mavazi yenye kushika makalio ama mavazi yenye kuacha sehemu za mwili wazi, yaani sehemu ambazo sio kawaida zenyewe kuonekana. Vazi lolote ambalo linaacha sehemu hizo wazi, nyuma yake roho iliyopo ni roho ya shetani. Nianze kwa kukuonesha mifano hivi. Shuleni tulipokuwa bado tuko kwenye madarasa haya chekechea, madarasa madogo madogo haya, tulikuwa tuvai uniform haswa kwenye chekechea. Baadaye tulipokuja tukaanza darasa la kwanza lile, la pili, la tatu, la tano, kuna uniform ambayo tulikuwa tunavaa. Kupanda darasa la kwanza la kikubwa, tuna suruali ambazo tulianza kuvaa. Yote hayo yakiwa ni utambulisho wako. Yaani hata kama ukiwa umesimama maeneo ya shule, mwalimu akipita akikukuta umekaa nje umevaa ile vazi ya wanafunzi, atakwambia ingia ndani, hata fimbo anaweza akakupiga hata kama wewe sio mwanafunzi. Kwa hiyo ile uniform ya blue na nyeupe juu ilikuwa inatambulisha huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo ukikutwa mahali unapigwa, watajua ni mwanafunzi alipigwa. Ukikutwa mahali unaiba mwembe, watakwambia mwanafunzi alikuwa anaiba. Kwa nini? Kwa sababu waliona vazi. Maskari kwenye nchi zetu wana sare zao za kiaskari, wana nguo zao za rangi ya majani, wengine wana rangi kadha wa kadha. Hata Marekani tulipo wanavaa nguo kutokana na ile sheria ambayo state wao waliwaambia kwamba mtakuwa mnavaa ya rangi fulani, na wanapovaa ile nguo, ile nguo inamtambulisha kwamba yule ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, nataka nikuoneshe hapa namna gani ambavyo mavazi unayoyavaa yanaweza yakakutambulisha hata mahali ambapo wewe hujijui kwamba hapa wananitambua kama nani. Lakini pia ukija hata makazini, wakitaka kuonesha nani yupo superior na nani yuko chini, utakuta kuna hata kofia ambao watu wanavaa, ama kuna hata vest wanaamua kutia different ya huyu anavaa nini kilicho tofauti na huyu, wanajaribu kuonesha utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo hayajaanza leo, na system zote ambazo zinaendelea duniani, we fahamu ni system ambazo ziko biblical, ni vitu ambavyo viko kibiblia kabisa. Yaani ukiona kama mfano taratibu za falme ni vimejipanga tu.
Unakuta kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Haya ni mambo ambayo Yetro babake mkwe wa Musa alianza kumwambia kwamba wewe utachoka, weka hawa wewe wasimamizi juu ya mamia na juu ya maelfu na juu ya makumi, wewe wakuletee kesi zilizo kubwa. Ndio maana ukuta kuna rais, kuna wabunge, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo ni taratibu zilizopo, lakini zote ziko kibiblia. Sasa mavazi yanakutambulisha wewe ni nani. Mavazi unayovaa yanakutambulisha wewe ni nani. Ndio maana hata kama wewe sio askari, vaa tu nguo ya askari, pita mitahani tuone kama hawatakuogopa. Hata kama wewe sio polisi, ingia kwenye gari la polisi liendeshe, watu watakuwa wanakukimbia njiani. Kwa nini? Umeingia kwenye chombo ambacho kimebeba alama fulani. Kwa hiyo nguo tunazovaa, wewe jua tu ni utambulisho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wafalme pia kuna nguo ambazo walikuwa wanavaa. Hata sasa kuna nguo wanavaa, wanakuambia hii ni ya wafalme. Nianze kupekua maandiko hapa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 22. Wafalme wa Kwanza 22 na mstari wa 30. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Sikia hapa, Biblia inasema kwamba mfalme wa Shamu akamwambia mfalme wa Israeli ya kwamba mfalme wa Israeli akamwambia mfalme wa Shamu kwamba mimi sitavaa mavazi ya kifalme, ila wewe ndio unavaa mavazi yako ya kifalme. Huyu mfalme akavaa mavazi ya kifalme, huku maadui wanaambiwa hivi kwamba nyie msipigane na mkubwa wala na mdogo, lakini piganeni na mfalme. Swali, mfalme watamjuaje kati ya maaskari wengi? Mfalme ana vazi ambalo walimtambua kwalo kwamba yule ni mfalme. Na hiki kisa hapa ukikisoma utakuta mfalme mwingine baadaye walipokuja kumgundua, walipotaka kumpiga akalalamika, walipomwangalia wakaona sio mfalme ambaye walikuwa wanavizia, ikabidi sasa wabahatishe, ndo sasa wakawa sasa wamempiga mfalme wa Israeli ambao ni Yehoshafati. Ninachotaka hapa kuongea ni hiki: mavazi ambayo huyu mfalme hapa aliyavaa yalianza kumtambulisha kwamba yeye ni mfalme, na wakamwataki moja kwa moja, kwa sababu walitakiwa kumwataki mtu ambaye alivaa mavazi ya kifalme. Sasa niachane na huko, nimejaribu kutoa mifano hiyo, nijaribu tu kukuonesha vazi lilivyo na uwezo wa kukutambulisha mahali popote pale unapokwenda. Sasa hata kwenye maisha yetu ya ulokole na uchaji wa Mungu, mavazi unayovaa yana uwezo wa kukutambulisha wewe umeokoka ama hujaokoka, hata kama unajifariji na lugha ambayo inasema Bwana huangalia moyo, ila mavazi unayoyavaa yana uwezo wa kukutambulisha kwamba wewe umeokoka ama bado haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu hiki cha Methali sura yake ya 7 na mstari wa 10. Methali 7:10. Biblia inasema hivi. 7:10 anasema, natazama mwanamke akamkuta amevaa mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Sikiliza, huenda mwanamke hakuwa kahaba, ila amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo kama umevaa mavazi ya kikahaba, roho iliyo ndani yako ni ya kikahaba. Kwa hiyo huenda mwanamke alikuwa amevaa linguo ambalo limeshika matako, linguo ambalo limeacha kifua wazi. Na ngoja hapa niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna kitu ambacho mnaita nguo za mila na desturi. Kuna nguo ambazo mnaita hizi ni tamaduni zetu. Mimi nataka nikwambie, shetani ni shetani hata kama amejificha kwenye kitu ambacho kinaitwa mila. Shetani ni shetani hata kama amejificha kwenye kitu ambacho kinaitwa ni desturi yetu, ni utamaduni wetu. Shetani ni shetani. Huwezi ukavaa nguo Ambayo imeacha mwili wazi, imeacha matiti wazi, alafu natuambia hii ni mila yetu. Hamna, shetani ni shetani brother. Unajua tumeokoka ili tuondokane na mila zote ambazo ziko kinyume na neno la Mungu. Ndio kazi kubwa ya wokovu. Unajua ni kweli hatukatai mila, ila mila yoyote iliyo kinyume na Mungu, hiyo tunaikataa macho makavu. Hiyo tunaikataa macho makavu. Mimi binafsi, unajua taratibu za Wabembe, sherehe zenu kadha wa kadha hizi za kuoa na kuoesha, wanapendaga na kuolewa, wanapendaga pombe zinywe. Mimi nilipiga marufuku. Mimi nikioa hakuna pombe itakayonywewa hapa, nilikataa. Sasa nataka niseme hivi kwamba haijalishi mila inakubali nini, alimadamu inakinzana na neno la Mungu, mila hiyo usikubaliani nayo. Sasa kuna watu ambao wanavaa wanavyotaka, nguo imeshika matako, nguo imeacha kifua wazi. Sasa hivi kuna miodele hii ambayo mara nyingi sana huwaga inatokea Kongo. Nguo ya mwanamke imeacha kifua wazi, wanaita sina upele. Nguo imeacha matiti wazi, nguo imeacha hapa wazi. Siku hizi ndio nguo ambazo mnaziita nguo za harusi. Eti nguo inapiga pasu mpaka hapa kwenye paja, paja linaonekana la mwanamke. Kifua cha bibi harusi kinaonekana, kikwapa, nywele za bibi harusi za kwenye kwapa zinaonekana. Mnaita hayo ni mavazi ya harusi. Mimi nataka niwaambie hayo sio mavazi ya harusi, hayo ni mavazi ya kikahaba. Na nataka niwaambie kwamba kila unachovaa kuna roho nyuma yake, yaani kuna kitu ambacho kinakusaidia. Ndio maana kabla hujavaa ndani yako mnakuwa mna vita, nivae hivi nisivae hivi, nivae hivi nisivae hivi. Wewe jua tu shetani, sivae hivi ni vibaya. Sasa nataka nikwambie hivi, Biblia imetuambia tujisitiri. Biblia imetuambia tuvae kwa kujisitiri. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9 mpaka 10 anasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Na kuna utofauti wa kujisitiri na kujifunika. Kujifunika ni kuvaa vazi ambalo halionyeshi ndiyo ngozi yako, lakini limeshika matako, limeshika matiti, limeshika tumbo, kifua, mara. Kwa hiyo unakuta huko ni kuvaa, huko ni kujifunika. Kujisitiri ni kuvaa nguo yenye kuachia. Nguo unaweza ukafanya chochote isikusumbue. Nguo ambayo iko vizuri unaweza ukaingia nayo popote. Kama mimi hii popote naweza nikaingia nayo. Popote pale ambapo unajua kazini naenda nayo, kwenye interview naenda nayo, shambani naenda nayo. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo siwezi mimi nikaingia na hii nguo. Lakini nyie unakuta mmevaa kinguo ambacho kimepiga pasu kwa njia, yani kwenye paja mpaka linapanda, na unasema eti nasherekea sherehe, sikukuu, nini. Huo ni ushetani uliojificha kwenye mavazi. Bwana Yesu aturumie. Nguo ya kushika matako isije ikaitwa kwamba ni nguo ambayo mnatakiwa muvae wakati wa sikukuu. Sio nguo ya kuvaa wakati wa sikukuu, ni nguo ya kishetani. Nguo ya kishetani. Kwa nini zinaa imetapakaa pote pote? Kwa nini zinaa imetapakaa pote pote? Nisikie vizuri. Biblia inaniambia hivi, taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili utakuwa safi. Jicho lako likiwa chafu, mwili wote utakuwa ni mchafu. Mathayo 6 hiyo na mstari wa 22 mpaka 23. Sasa mwanadamu mara nyingi, sio mara yote, lakini mara nyingi huanguka dhambini kwa yale anayoyaona. Mwanadamu mara nyingi huanguka dhambini kwa yale anayoyaona. Sasa unavaa nguo ambayo imeshika makalio, unavaa nguo ambayo imeacha kifua wazi, nyewe mnaita kwamba ni sina upele. Huo ni ushetani. Tufike mahali wanadamu tuwe na utu. Mzungu sio role model wa maisha ya mtu. Mtu ni utu, na inatakiwa uwe na akili zako, uwe unapima wema na ubaya ndani ya ufahamu na akili zako. Sio unavaa tu vyovyote wewe, yaani unajisikia unasema tuko uhuru. Uhuru katika Bwana ni ule wa kuachishwa na dhambi, wala sio uhuru wa kutenda dhambi. Eleweni vizuri maandiko, eleweni vizuri maandiko. Sio unavaa unavyotaka, unavaa kisuruali kimeshika matako, alafu unakuja kwenye wimbo wa gospel unaimba ati Mungu anaangalia moyo. Nyie mashetani nyie, nyie mashetani nyie. Ndio maana injili inatukanwa sana, ndio maana injili inatukanwa sana kwa ajili ya nyie, ndio maana injili inatukanwa sana. Wewe ukavaa na huku unatufariji na kutuambia kwamba Bwana analiangalia ni moyo wako hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alikuja ili kutuokoa miili yetu na uangamivu uliomo duniani. Nilisema nini? Tufike mahali tufahamu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hekalu la Roho Mtakatifu linatakiwa liwe takatifu. Linatakiwa liwe takatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni makazi ya tabia takatifu za Mungu. Ndio miili yetu. Mnavaa mnajipodoa kama mijini, kama jini kabisa zimetoroka jehanamu. Na huku mnasema mnakwenda mbinguni. Hakuna mbingu ya wanaojipodoa. Hakuna mbingu ya wanaovaa suruali ama vimini, hakuna, haipo. Na hata kwa wanaume unakuta amevaa kasuti, kasuruali kameshika kama kwa watoto, sehemu za siri zote imejichora kwenye mwili, alafu na unajiita mchungaji, mtume nani? Vaa nguo ya kujisitiri, vaa nguo iachie mwili. Ndio maana wachungaji wengi mnakuwa hamna amani kanisani na wazee wa kanisa hamwezi mkacheza na kujiachia kwa sababu nguo mnayovaa imeshika miili. Eti kwa sababu mzungu anavaaga. Bwana Yesu aturumie. Zaburi anasema msingi ukiharibika mwenye yake atafaa nini? Makanisa mengi yameletwa na wazungu. Nikawa niko kwenye kikao fulani mahali, mzungu aliyekuwa anaongoza ile service amepiga suruali wa kike, alafu ndio kiongozi wa kanisa fulani mahali fulani. Msingi ukiharibika mwenye yake atafaa nini? Bwana Yesu aturumie. Ya kwamba sisi nguo tunazovaa ndo utambulisho wetu, na nguo unayovaa inaakisi roho gani iliyo nyuma yako. Tuambie kwamba umeokoka, uwezi, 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 na kuhakikishia uwezi. La sivyo hauna Mungu wewe, la sivyo hauna Mungu. Mungu ni mshauri, anakuambia uvae nini, utende nini. Mimi sina mengi. Fahamu kwamba mavazi unaovaa ni utambulisho mkubwa sana wa wewe. Lakini pia mwanadamu, kama zinaa inatapakaa ni kwa sababu ya mavazi mengi machafu yaliyopo. Mimi nataka nikwambie ni hivyo. Mwili wetu ni roho. Kila kiungo cha mwanadamu ni roho. Wewe fahamu tu hivyo. Kila kiungo hapa ni roho. Ili jicho hili ni roho. Kinachofanya ili jicho lione ili ni roho. Kinachofanya mdomo uongee ni roho. Kinachofanya pua inuse ni roho. Kinachofanya masikio yasikie ni roho. Kwa hiyo kila unachokiona hapa ni roho. Ndio maana pumzi ikikata pap, hivi vyote ile roho inakuwa inaondoka, vyote hivi utabaki navyo, lakini havitakuwa tena na kazi kwa sababu hivi vyenyewe ni roho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa alimadamu umekubali kuokoka, kubali kuacha mambo uliyokuwa unatenda zamani, twende na mapya kwenye ufalme wa Mungu huu. Ufalme wa Mungu unahitaji mtu ujikane, ujitoe, ubadilike. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.